Upelelezi wa kesi ya kuua bila kukusudia inayowakabili wamiliki watatu wa jengo la ghorofa ambalo liliporomoka Kariakoo, Dar es Salaam bado haujakamilika huku kesi hiyo ikiahirishwa hadi hapo Januari 14 ya mwaka 2025. Kesi hiyo iliitishwa leo kwa ajili ya kutajwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Godfrey Mwini, ambapo upande wa jamhuri uliomba ahirisho la kesi hiyo ili ipangiwe tarehe nyingine ya kutajwa kutokana na upelelezi kutokamilika. Kutokana na ombi hilo, kesi hiyo imeahirishwa hadi hapo Januari 14 ya mwaka 2025 kwa ajili ya kutajwa. Katika kesi hiyo washtakiwa ni Leondela Mdete mwenye umri wa miaka 49, Zenabu Islam mwenye umri wa miaka 61 mkazi wa Kariakoo na Ashori Awadh Ashori mwenye umri wa miaka 38 mkazi wa Ilala. Wafanyabiashara hao wanadaiwa Novemba 16 ya mwaka huu mtaa wa Mchikichi na Kongo jijini Dar es Salaam kwa pamoja walishindwa kutimiza majukumu yao na kusababisha vifo vya watu 31 ambao ni Saidi Juma, Hussein Njoo, Prosper Mwasanjobe, Shadrack Mshingo, Godfrey Sanga, Neema Sanga, Elizabeth Mbaruku, Hilal Minja, Abdul Sululu na Catherine Mbilinyi. Wengine ni Elton Ndiamkama, Mariam Kapekekepe, Elizabeth Kapekele, Hadija Simba, Frank Maziku, Rashid Yusuf, Al Omari, Ajuae Yambilo, Mary Lema, Katolo Juma, Sabasi Swai, Pasco Ndungulu, Briget Mbebele, Ashrey Sanga, Venance Amani, Linus Asara, Isa Bakari, Lulu Sanga, Happiness Malia na Browni Kabovera. Ni kesi kutokea mahakama ya hakimu mkazi Kisutu juu ya wamiliki wa jengo la ghorofa ambalo lilisababisha vifo vya watu 31 Kariakoo, Dar es Salaam. Itakumbukwa kwamba kukamatwa kwa watu hawa pia kumetokana na maagizo ya viongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ya kwamba wamiliki wachukuliwe hatua. Mimi natumika na bana, hizi ni ripoti zaidi.